Moja la Lelini Villa, na huko huko ndo ambapo shughuli zangu huwa nafanyia eneo la Villa. Kwa hiyo nikapita katika uwanja ambao wao kwamba siku yao ya tukio ndo nataka kufanyia hapo, ambalo ile tangazo linalopita mitaani. Kwa hiyo niliwakuta hao vijana wakiwa wanachimba, yeye mwenyewe hakuwemo, isipokuwa kuna vijana niliwakuta wakiwa wanachimba, na niliwafahamisha mashehe, hii mnafanya nini katika jambo hili, kwa sababu ni watu ambao wa macho nawafahamu. Wakasema, shehe bwana, sie tuache, tuna shughuli yetu hapa. Kwa hiyo nikawakuta na hicho kifaa ambacho alikifukua siku ile kwa hapo tayari kwa ajili ya kukipandikiza. Nikamwambia shehe, hii mnachokifanya sio kitu kizuri. Wakamwambia bwana shehe, wewe endelea na shughuli zako na sisi tupo na shughuli zetu. Wallahi wa billahi taala inawapia. Wanasema bwana, mimi sisi tupo katika shughuli zetu, wewe endelea na shughuli zako. Kwa hiyo basi nikawaacha, nikaondoka. Nilikuwa na pikipiki, nikapanda pikipiki yangu na mtungi ule nikachomoka. Sasa siku ya tukio walohudhuria, ikatokea tukio ambalo kile kitu ambacho walikipandikiza siku ile ndo wakasema wao wamekifukua kwa siku ile. Wallahi wa billahi.